Safi, nakuaje kaka?
Unaonekana kama tabasamu limetawala. Nini siri ya tabasamu lako?
Siku zote unapofanya mambo mazuri au unapotarajia mambo mazuri lazima una tabasamu nzuri. Kwa hiyo mimi kama mimi lazima niwe na tabasamu ambayo ina bashasha. Na sio leo tu, hii tabasamu lina muda mrefu na bado tunataka tuliendeleze tabasamu letu vizuri. Kwa hiyo hii tabasamu litaendelea leo, kesho tunavyomkanda mtu na kuendelea.
Nini kinakupa jeuri ya kusema kwamba Wydad una mkanda aliyakuwa ukiangalia kwa Afrika Wydad ni giant kuliko wewe?
Mimi naamini kwamba wakubwa wanakaa meza moja, wanazungumza. Sawa? Na wale wadogo pia wanakaa meza chao. Ndio maana naambia mfano mzuri kwamba siku zote kwenye kikao cha familia ukikaa kama una pesa unaonekana unafanya fujo. Kwa Simba ni timu kubwa, ndio maana akaenda kufanya kazi kwenye klabu bingwa. Yaani angekuwa shirikisho ni watoto. Kwa sisi kama ni wakubwa na yule Wydad ni mkubwa mwenzetu, kwa tutaongea naye kiutu uzima. Kwa tutafanya vitu vikubwa kama yeye. Kwa sisi hatuwezi kumwogopa Wydad kwa sababu tunaamini ni mkubwa mwenzetu. Kwa tutafanya vitu vizuri zaidi ya yeye anavyotaka kufanya. Yeye amekuja kwetu. Mimi naamini siku zote mtu hata mbwa akiwa nyumbani kwao anakuwa anabweka sana na anafanya vitu vya ajabu. Tofauti kwamba mtu akiwa au mbwa akiwa nyumba ya jirani, hapana. Kwa sisi tunaamini kwamba tutafanya vitu vikubwa na vizuri. Kwa ndio maana tunakuwa tunajiamini kwa sababu hiyo anakuja nyumbani kwetu, na siku zote kama unavyojua kawaida kwa Mkapa hawezi kutoka mtu. Ile ni lupaso. Lazima mtu apigwe za kutosha ndio arudi kwao. Kwa hiyo Raja amekuja yeye CASABLANCA anaamini kwamba atakuja kufanya kitu kizuri Wydad. Lakini sisi kwamba ajue kwamba Simba wapo na tutafanya kitu kikubwa ambacho tutamshangaza. Yaani tutafanya kama Zamalek ilivyofanywa 2000 na ngapi? 2002. 2002, 2000. Alipigwa pale, hakuamini macho yake. Kwa hiyo na sisi Simba tunasema kwamba hawezi kuamini macho yao. Kesho mapema sana Wydad anakufa nyumbani, anakufa nyumbani kwao.
Ushindi wa goli 2-0 dhidi ya Mtani inaweza kuwa ni sababu mojawapo ya kukupa kiburi kuamini kwamba Wydad ni size yako.
Hapana, sisi kwenye mechi ya Yanga tulikuwa tumeenda kufanya mazoezi. Hatuamini kwamba ile ilikuwa ni mechi kubwa kwetu, kwa sababu sisi tunaamini kwamba Yanga ni timu kubwa, lakini kwetu sisi bado wadogo sana. Hawana zile mbinu za kivita. Sisi tuna wachezaji ambao wana uzoefu mkubwa wa kucheza klabu bingwa. Sawa? Kwa hiyo zile goli zao sio kwamba tulikuwa tunasema kwamba ndio basi umetupa sababu sisi ya kusema kwamba tunaweza kufanya mambo mazuri mbele. Hapana. Ile goli zao kama tulikuwa tunafanya mazoezi tu. Kwa hiyo tunaonyesha kwamba sisi wale ni kwa sababu wanaongea sana, tukasema kwamba tunawafunga midomo. Mpira wa kiume ni lazima uchezeke ndani ya dakika 90. Sawa. Kwa hiyo walikuja na matokeo yao, lakini sisi tulipofika pale wakutana na sisi tumekaa katika level yetu vizuri, wakaingia katika mfumo wetu. Walipoingia katika mfumo wetu tumewagonga vizuri, wamekaa wametulia. Sasa hivi mdomo wameufunga. Kwa hiyo tunaamini kwamba hata wao wanaokuja hawawezi kwetu kutubabaisha chochote kile. Kwa hiyo tutafanya miendelezo yetu ya vitu vizuri daima. Kwa hiyo kesho tunampiga mtu kama kawaida. Yaani Wydad amekuja na ataondoka kimya kimya bila kuaga.
Ni bingwa mtetezi lakini
Ni bingwa mtetezi kweli, lakini amekuja kwa mabingwa wenzio watetezi wa Tanzania. Kwa hiyo amekutana wakubwa kwa wakubwa. Kwa hiyo lazima shughuli itaonekana mzee. Dakika 90 pale zitaongea. Yaani kwamba kusema kwamba suluhu hakuna. Hapa hakuna suluhu, hakuna nini. Hapa lazima walie.
goli ngapi?
Kama kawaida. Pale mimi kwa mimi binafsi na magoli yangu 5. Yaani 100%.
Bwana?
Weka kumbukumbu mzee, utanitafuta tena.
Goli 5 Wydad.
Mapema anakufa hapa na kwa tunaenda kumpiga vizuri tu. Yaani najiamini kwa kikosi changu kilivyokuwa kibora na kikosi kipana na zidi ya kocha wetu Robertinho, wengine wanamuita sasa hivi wanamuita nani? Nani Mourinho.
Wanamuita Mourinho wa Bongo.
Sawa, Mourinho wa Bongo. Kwa ana majina ya kutosha sasa hivi. Ni mzee wa Samba Loketo.
Samba Roketo akiingia
Kwa kama kuna Robertinho alafu kuna Mgundanyo, kwa mambo atakaa vizuri. Mimi naamini Mgundanyo, Robertinho watafanya kazi yao vizuri. Kwa hiyo kikosi kipo sehemu salama. Sisi kwetu ushindi kwetu kawaida.
Mchezo uliopita wanasema kwamba ulikuwa ni mchezo wa Kibu Dennis kuonyesha maajabu. Mchezaji gani ambaye unamtazamia kesho kufanya mambo makubwa kwenye mchezo mkubwa kama WYDAD CASABLANCA?
Sisi kama unavyojua Simba ni timu kubwa. Kila mchezaji ana kiu ya kufunga. Sawa. Kwa hiyo wao wakikaa wakitegemea kwamba watakuja kumkaba Baleke, ile inaitwa jini Baleke, basi atatokea jini Inonga. Asipotokea jini Inonga kule, sasa hivi hadi kipa anafunga. Kesho Alisaumu anaweza kafunga. Yeye nakwambia, kama walitegemea kwamba Chama sio Saido amkabe Saido Chama, anakuja Alisalum. Anamkandamiza mtu pale. Kwa hiyo Simba ni timu ya kuiogopa sana, afu Simba ni timu ambayo wanatakiwa uicheze kwa kutumia umakini mkubwa, kwa sababu ni wachezaji ambao kwanza hawatabiriki. Muda wote, saa yote unaweza ustarajie ulichokitegemea kwako. Kwa hiyo mimi na imani kwamba kesho ni timu tutacheza mpira mzuri, boli litatembea kama kawaida. Pia magoli yapo. Yaani wakitegemea kwamba Baleke atafunga, anaweza kaja kutoka sawa dogo huko. Wakimkaba Kanuti, Kuna kiungo punda pale. Yule anatembea kiwanja kizima, ndio maana akaitwa punda. Punda desturi yake achoki. Mechi ya watani juzi walikuja watu watano. Aucho kakaa. Kaja Mudasili wao katulia.
Bangala,
Wamemeta Bangala katulia.
Shua Boy,
Wamemeta Shua Boy katulia. Kwa wamejikuta kwamba ule walivyotegemea ni tofauti na walichokiona. Kwa hiyo mimi naamini kesho akitegemea kumkaba Baleke anakuja Mzamiru. Akitaka kumkaba Mzamiru tunamchukua kipa sasa. Tunaambia Lisalo mnenda kama hizo shughuli. Kwa hiyo mpira wa kesho mwenyewe utaenjoy. Kwa hiyo wataenjoy na watazamaji wataenjoy, na mimi kama mwana Simba naambia mwana Simba yote atakiwa kukaa nyumbani. Ni lazima uje uwanjani uje kuhamasisha timu yako. Wewe ndo Simba. Lakini wanaokaa mtaani wale ni mamluki bro. Wanatakiwa wewe kama mwanachama kweli wa Simba uje ujaze uwanja. Kwa hiyo waje kwa wingi, uwanja ujazike. Mimi naamini kesho magoli yapo na mpira utakuwa mtamu. Tofauti tunavyo hata wajuzi wa Yanga mtaani ule kwa sio mpira, pale kwa mazoezi tu ya viungo. Sawa. Kwa hiyo waje waone mpira Samba Loketo.
Mtani wako siku ya Jumapili ana mchezo pale Nigeria dhidi ya Rivers United. Unamwona wapi Yanga?
Bro, yule anarudi nyumbani. Yaani yule kocha wanzo akamwacha kule kule. Sawa. Kwa sababu huyo huyo River ambao wao wanamuona kwamba ni wa ajabu. Lakini kumbuka aliwapiga hapa na wakaenda kupigwa na kwa walipigwa nje ndani. Sawa. Kwa hiyo mimi mtani wangu namwambia tu bro. Kule alipoenda atumie akili yake ya kusaliwa. Kule hamna kamati ya ufundi, hamna nini. Anapigwa vizuri. Yaani kule anapigwa. Eka kumbukumbu. Kule anapigwa sogo chini ya goli 3. Anarudi nyumbani kimya kimya. Airport atapoteana pale. So na mtindo wa kwenda kupokeana pale airport, wanambeba na yule rais wao unavaje. Anakuambia akirudi anapoteana. Kesho kutwa bro anapoteana vizuri. Yanga kama Yanga hana uwezo wa kumfunga River. Iwe kwao iwe hapa nyumbani anachezea. Yaani kwa yeye kwamba mzigo aliobeba aitue sasa, arudi nyumbani aangalie huko alipotegemea. Lakini huko alipotegemea kuna pointi 5 hapo na bado kuna mechi zinazoendelea. Kwa hiyo anaweza kujikuta akapoteza kule na akapoteza nyumbani.
Unaamini kwamba ubingwa upo?
Ubingwa upo mzee. Pointi 5 hizo. Si mechi moja tumemaliza shughuli. Yaani mechi moja napiga na ufuata shughuli imeisha. Tupo naye sawa.
Kwa timu zilizobaki unadhani nani anaweza kumfunga Yanga?
Timu zilizobakia zote Yanga sasa hivi amepotea. Yule amepotea kwa sababu anaongea sana. Na wanaopoteza wale wa pembeni pembeni yao. Wanavyosema sema sana, mwisho wa siku wanawafanya wale wanakuwa hawana motivation gadi kichwani mwao, vision yao inakuwa imepotea. Kwa hiyo waje kwa tahadhari, lakini nyumbani wanachezea na huko ugenini wanachezea kama kawaida.
Bro, naamini kwamba ubingwa upo.
Ubingwa upo 89% bila tatizo yani.
Nini kinakupa jeuri kwa kuamini kwamba ubingwa upo aliyekuwa mpinzani anakuacha pointi 5?
Tuko vizuri, tunajiamini kwa sababu yeye anachotumigia yeye na sisi tuko vizuri vile kwa sasa hivi. Kiasi kwamba mechi 5, mechi 4 zilizobakia tunaweza kupata pointi 12 na anaweza kupata pointi 3 pale katika mechi 4 zilizobakia.
Kwa nini asipate pointi 12?
Tunaamini kabisa sasa hivi kashapotea kwa sababu mawazo mengi sasa hivi. Akili yake kashapotea baada ya siku kumteketeza kwa goli 2 zile.
Lakini anasema na kikosi bora ambacho anaweza kumfunga yoyote, na anasema kwamba wewe alikuacha ili usijisikie vibaya kwa sababu anaamini kwamba mwaka huu huna chako.
Si kweli maneno ya mkosaji hayo. Hayo maneno ya mkosaji baada ya kukosa akabidi atapetape. Sasa hivi kawa kimya, hata msemaji wao msikia akiongea. Anakataa kabisa, sasa hivi anatamba semaji la kafu. Kwa hiyo sisi tunajiamini na tuko vizuri. Kwa hiyo inshallah kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu kwanza kesho WYDAD anakufa pale goli 5 bila wasiwasi 5. Kuweka kumbukumbu iblaza 5 ngapi? 5 kesho. Na kwake yeye anaenda kutafuta suluhu tu kule basi shughuli ishaisha.
Unapata wapi jeuri ya kusema kwamba WYDAD lazima afe goli 5?
Tuko vizuri, timu inaonyesha sasa hivi, timu inaonekana. Kocha yupo, wachezaji wapo, hatuna pressure. Kwa hiyo tunajiamini yani.
Unamwona wapi mtani wako kesho kutwa?
Yani kwa kweli mimi namuona kabisa mambo ya rudi nyumbani na vilago vyake. Inawezekana yule kocha kama kwetu Tunisia yule. Yule Nabi kesho alikuwa Hispania hajui Kiswahili, juzi aliongea Kiswahili pale baada ya kufungwa. Sasa na kule ataongea Kichina.
Tajiri kasema kombe analitaka la shirikisho.
Tena sana na sisi mashabiki tunalitaka.
Nani GSM analitaka kombe la shirikisho.
Ana uwezo huu, alitangaza kwamba alisema kama kuchukua kombe la wanawake la ligi kuu aulizwe. Sasa kombe la wanawake la ligi kuu ashalikosa. Sisi tutamuuliza nani sasa hivi?
Ndio amesema kwamba anataka asawazishe makosa kwa kuchukua shirikisho au iwe timu ya kwanza kuleta shirikisho hapa nyumbani.
Hayo maneno ya mkosaji mfamaji ishi kutapatapa ndugu yangu. Mimi nakwambia weka kumbukumbu hii. Yule safari yake ndio imeisha kesho kutwa. Yaani kesho kutwa safari yake ndio imeisha pale. Ana mbele ana nyuma, kesho kutwa safari yake ndio imeisha pale. Watakuja kutafutana. So wanapokeana airport pale. Sasa hivi watakuwa wapokeana airport pale. Watabaki wote kujificha ficha ndani tu. Sasa hivi watakuwa wanaipokea Simba.
WYDAD goli 5.
5 weka kumbukumbu. Goli 5 weka kumbukumbu.
Nakutafuta baada ya mchezo.
Mapema.
Goli 5 baada ya mchezo nitafute. Adam Juma, shukrani.
Shukrani.